West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 1 ya mwezi wa 11 2024. Nikukaribisha tuweze kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na kubwa zaidi ambalo tutakwenda kuligusia siku hii ya leo, kikosi cha Simba kitakachoanza katika mchezo dhidi ya Mashujaa, tutakwenda kukiangalia, tutakwenda kukichambua, lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo kocha wa kikosi cha Simba ataingia katika mchezo siku hii ya leo, mfumo pamoja na mbinu ambazo ataingia nao dhidi ya Mashujaa Football Club kutoka pale mkoani Kigoma. Lakini pia tutakwenda kuangalia mwenendo na namna ambavyo Simba imeendelea mpaka sasa katika ligi chini ya kocha mkuu Fadlu Davids. Je, kuna matumaini? Kuna dalili ya moshi mweupe? Yaani kuna dalili ya mafanikio huko mbele? Tutakwenda pia hilo kulitazama mwanzo mwisho. Lakini pia ndani ya kikosi cha Simba tutakwenda kugusia ishu ya usajili. Unaambiwa baadhi ya wachezaji kikosi cha Simba imeshaanza kuwawinda, huku mchezaji Faisal ana 90% ya kujiunga na kikosi cha Simba dirisha dogo. Lakini pia kiungo Fodei unaambiwa naye kwenye rada za Simba Sports, huku habari nyingine za mitandaoni, hizo ni za mitandaoni, bado hatujathibitisha, na tukithibitisha tutakuja kukuletea, ni kwamba Pacome naye ananukia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku Mo Dewji akiwa amelivalia njuga jambo hilo, licha ya Ally Shaban Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young African, kukanusha taarifa hiyo, lakini habari zimeendelea kuwa nyingi, zimeendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tutakwenda kuangalia wachezaji ambao walipata majeraha ndani ya kikosi cha Simba, kina Abdulrazak Hamza, Yusufu Kagoma wanaendeleaje. Lakini pia ndani ya kikosi cha Young African tutakwenda kuona namna ambavyo walikuwa wababe dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars, licha Singida kucheza vizuri sana vipindi vyote, lakini ubora wa kikosi cha Yanga, ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Yanga ukiamuliwa na Pacome ambaye alifunga goli kipindi cha pili na kuifanya Young African kupaa katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa sasa Young African yupo kileleni, michezo yake 9, lakini pia Singida naye nafasi ya pili pamoja na kikosi cha Simba nafasi ya tatu akiwa na michezo yake 8. Siku hii ya leo Simba atakwenda kushuka dimbani dhidi ya Mashujaa ili kujitafutia alama tatu, kujikita katika nafasi ya pili, ambapo akishinda leo atakuwa alama sawa dhidi ya Singida, lakini atakuwa amewazidi idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Tutakuwa na gazeti la Mwana wa Machinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Uelekeo, lakini pia gazeti la Dira, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Mwana Spoti nalo tutakwenda kuligusia habari za michezo siku hii ya leo kubwa. Kama bado hauja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na habari kubwa, ishu ya usajili, unaambiwa Simba Sports yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ally akiri kutakuwa na ongezeko la wachezaji wachache, ila kwa sasa nguvu kubwa wanaelekeza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Bwana naambiwa Ahmed Ally ameweza kutoa taarifa kwamba kwa sasa Simba wako busy na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, na siku hii ya leo utashuka dimbani dhidi ya Mashujaa, lakini kutakuwa kuna ongezeko la wachezaji wachache katika dirisha hili dogo, huku wachezaji ambao wanatajwa kwa ukaribu zaidi ni Faisal ambaye ni 90% dirisha dogo atakwenda kujiunga na Simba Sports, lakini pia kiungo Fodei naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Bana, issue ya usajili unaambiwa ndio ishaanza hivyo, watu washaanza kusaka wachezaji wapya, washaanza kusaka wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Lakini kubwa zaidi siku hii ya leo, mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa Football Club katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Tunaambiwa kocha Fadlu Davids kama kawaida ataingia na mfumo wake wa 4 2 3 1, yani mabeki wanne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji wa mwisho mmoja, huku golini akiendelea kusalia Mohamed Musa Pinpin Kamara, lakini pia mabeki atakuwa ni Chembalon Fondo pamoja na Chamou Karaboue baada ya Abdulrazaki Hamza kupata changamoto katika mchezo wa dabi. Mabeki wa pembeni kama kawaida ni Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia atakuwa Debora Fernandes pale pamoja na kiungo punda yani Mzamiru Yassin. Lakini pia wale washambuliaji watatu atakuwa hapo Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Prosper pamoja na Ladack Chasambi, bila kumsahau Cristiano Ateba alikuwa ni mshambuliaji wa mwisho katika mchezo wa siku hii ya leo dhidi ya Mashujaa Football Club. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa nyingine anakuambia mje kwa heshima, meneja wa Pacome arejeshwa Dar Fasta. Bana, meneja wa Pacome unaambiwa amerejeshwa Dar es Salaam haraka sana kuja kuongeza mkataba, kuja kufanya makubaliano na Young African baada ya taarifa kuendelea kuwa nyingi sana ishu ya usajili wa Pacome ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Dar City yatema taji BD, hiyo ni issues za basketball. Lakini mwisho wa leli utaratibu ni ule ule bana, naambiwa kule Kigoma mwisho wa leli katika uwanja wa Lake Tanganyika siku hii ya leo, Simba dhidi ya Mashujaa, unaambiwa utaratibu ni ule ule. Leo lazima mtu avune alama tatu. Je, ni Mashujaa au Simba Sports? Tusubiri majira saa 10 tutaenda kutazama mchezo huo. Lakini ligi ya Saudia siku hii ya leo kutakuwa kuna mchezo kati ya Al Nassr ya kina Cristiano Ronaldo, Sadio Mane ikicheza dhidi ya Al Hilal ya kina Neymar Junior majira ya saa 3 kamili usiku. Lakini habari nyingine nakwambia Amorim ataiweza Manchester United inayojitafuta. Hayo ni maswali ambayo yanaulizwa. Je, kocha huyu ambaye anatajwa sana kuja kuchukua mikoba ya Ten Hag ndani ya kikosi cha Manchester ataweza kuiongoza timu ambayo inajitafuta, timu ambayo kwa sasa ina pressure kubwa? Na gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia Simba Sports kusaka alama tatu dhidi ya Mashujaa leo. Sopu aongeza mkataba Azam Football Club.